Mtazamaji wa Africa TV2, uhali gani? Karibu katika matangazo moja kwa moja na kujia kutoka hapa jijini Dar es Salaam, kutokea ghorofa ya 9 mjini huku ndipo ambapo matangazo haya yanakujia mubashara. Langu jina naitwa Ayubu Mgema. Nafahamu umeshtuka baada ya kuona kikao maalum, wala usiwe na shaka. Jana majira ya jioni, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan alitangaza moja kati ya matangazo ambayo si ya kupendeza masikioni mwetu wala sio stori nzuri kuizungumzia, isipokuwa ndo wajibu wetu kama mwanadamu. Kifo cha Alhaj Dr. Ali Hassan Mwinyi ambaye amefariki dunia hivi ambavyo tunavyozungumza. Mwenzetu ambaye juzi siku nyuma kadhaa alikuwa anaongea kama sisi, lakini leo hii amepitishwa na magari hali ya kuwa hata kuzungumza hawezi. Na huu ndio mwisho wetu. Sisi kama Africa TV2 tuna mengi mazuri ya kuyazungumza kuhusiana na Alhaji huyu ambayo leo tunaye moja kati ya mzee mwanahistoria jemedari, ana mambo mengi kweli kweli. Si mwingine ni mzee Muhammad Said ambaye atatupitisha hapa. Umri wangu mimi nikikupa historia ya Alhaji nitakuwa naongopa, lakini mzee Muhammad Said tunaye hapa naye atatupitisha. Mzee, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kheri.
Alhamdulillah.
Nimefurahi kuzungumza na wewe, na kabla tujaja hewani kuna stori nyingi tulizungumza ambazo binafsi zimenivutia sana.
Naam.
Nikukaribishe kwa mara nyingine katika studio zetu tuweze kupata elimu, tujifunze, tufurahi kutokana na historia ya mzee wetu huyu.
Naam.
Kwanza kabisa mzee, ningependa nifahamu, ukipewa nafasi kama hii tunakwambia sasa mzee, kwa dakika moja mbili tatu muelezee marehemu Dr. Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Wewe kama wewe mzee wangu Muhammad utatueleza kwa picha gani, kwa umri wako na kwa yale ambayo unayafahamu? Karibu.
Mimi namkumbuka Sheikh Ali Hassan Mwinyi mwaka wa 1985 wakati alipokuwa rais wa Tanzania.
1985. Naam.
Ilikuwa siku ya Ijumaa kama leo, anakuja kuswali msikiti wa Mtoro ule wa zamani, na watu wengi walikuwa wanakuja pale, maana alikuwa mazoea yake, alikuwa anakuwa na misikiti mingi, lakini siku watu wakijua kama Sheikh Ali Hassan Mwinyi anakuja kuswali hapa, wanajazana wengi sana.
Naam.
Na walikuwa wanajua vipi? Kwa sababu kama siku akija rais, utaona watu wa usalama wanakuwa wengi pale na maandalizi na nini, kuleta ulinzi na nini.
Kulinda ulinzi.
Basi alikuwa akifika msikiti unajaa namna hii mpaka nje, mpaka wa manake ile safu zinaelekea mpaka kugusa mtaa wa Livingstone kule na Maiwa.
Subhanallah.
Na ikishamalizika hutuba, wakati ule imamu mkuu alikuwa marehemu Sheikh Kasim bin Juma, amin.
Allahumma ighfir lahu warhamhu.
Basi yeye pale alikuwa anampisha Ali Hassan Mwinyi atusalishe Ijumaa.
Do.
Na mimi nakumbuka sana sura ya mwenyewe alikuwa akiipenda sana kusoma, na alikuwa na ulimi mzuri, kiraa chake kizuri, alikuwa akisoma Sabi Isma,
Du.
anaye alikuwa anaisoma kwa utaratibu kabisa.
Do.
Basi mimi kila nikimtaja Sheikh Ali Hassan Mwinyi nakumbuka ni miaka mingi sasa, kunazungumzia hapo zaidi ya
Mimi unaozungumza na mimi sijazaliwa.
ala
85 mzee wangu. Sijazaliwa.
basi mimi na wakati ule watu walimpenda kwa sababu gani?
Sijazaliwa.
Walimpenda kwa sababu Sheikh Ali Hassan Mwinyi alipokuja kuchukua uongozi alibadilisha kabisa hali. Hali ilikuwa ngumu kidogo ya uchumi. Leo katika msikiti wetu pale Masjid Nur, huwa tuna kawaida siku ya Ijumaa tukishamaliza kuswali huwa tunabakia pale tunavuta uradi kidogo, alafu tunafanya dua ya pamoja.
Naam.
Tulipokuwa tumesimama kusoma dua, Imamu Sheikh Juma akasema kuwa tusomeni Ikhlasi tatu tumpelekee mzee wetu Ali Hassan Mwinyi. Huyu ndo alitutoa kwenye dhiki ya kusimama foleni kwa ajili ya chakula.
Subhanallah. La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo watu wengi wanamkumbuka kwa hayo.
Sawa sawa. Mzee, nashukuru kwa huo upitisho nilichojifunza hapa. Tangu zamani mzee wetu alikuwa na mapenzi na Qur'ani kama ambavyo ulisema, Kiraa chake pia kilikuwa kizuri.
Naam.
Lakini miaka hiyo wakati tunakuwa pengine tunasikia alikuwa anaitwa mzee wa ruksa. Hili neno mzee wa ruksa,
Kwanza ngoja uniwie radhi, nataka nikurudishe nyuma kidogo.
nirudishe mzee, leo ni sehemu yako.
Ukisoma kitabu chake,
Ni kitabu chake.
kitabu chake kitabu chake.
Alhamdulillah. Nampatie na mimi nimwambie mtazamaji wangu. Mzee Muhammad hapa amekuja na kitabu kimeandikwa Ali Hassan Mwinyi, mzee, safari ya maisha yangu, ruhusa. Na ndio swali ambalo nilomuuliza, ambalo mzee amesema kabla hajafika kunijibu swali hili kuna mahala atanipitisha.
Tena nataka nikwambie kitu kimoja kuhusu kitabu.
Naam.
Hichi kitabu siku alipozindua wamekichapa Mkuki na Nyota hichi kitabu.
Naam.
Wakasema leo leo hichi kitabu tutakiuza. Ilikuwa mwezi wa Ramadhani.
Naam.
Ukifungua hapo utaona kwa Ramadhani 21.
Naam.
Basi mimi nilikuwa na hamu sana hichi kitabu.
Shauku.
Shauku nilichofanya mimi unajua siku hizi watu wa bodaboda hawa unawatuma wanakwenda mahali popote wa vijana hawa.
Wanarahisisha maisha.
Sana nikampa pesa, nikamwambia bwana nenda Mkuki na Nyota pale ukanunua hichi kitabu. Alipofika pale akamwambia subiri hatujakiweka. Akaniambia mzee kitabu hajakiweka. Akamwambia waulize watakiweka. Akasema watakiweka leo leo tu. Na kisubiri, kaambia subiri mzee. Kaambia kisubiri.
Nitakulipa.
Basi kimekuja hichi kitabu bwana, na wanasema mimi ndo mtu wa kwanza katika duka lile Samora Avenue kununua kitabu hiki.
Subhanallah. Wewe ndio mtu wa kwanza kununua hii kitabu cha.
Na
Kwa nini ulikuwa na shauku sana kununua hii kitabu mzee wangu?
nampenda Ali Hassan Mwinyi. Yes, kama nilivyompenda watu wengine kwa ukwana wake. Sasa wewe umeniuliza kuwa kiraa chake vipi. Kwenye kitabu hiki anasema asa mimi niko Qur'ani.
Kwenye kiraa, kwenye usomaji wa Qur'ani hapa. Naam.
Anasema mimi nilipeleka, babangu alinipeleka Zanzibar na nikapeleka kwa mwalimu, akasema huyu nataka unitengeneze mtu kiraa chake kwenye Qur'ani kiule barabara, kwa sababu lafidhi ya bara mlima huko kidogo si kama lafidhi ya Zanzibar.
Zanzibari.
Anasema kwenye hicho kitabu hicho, anaeleza yeye. Kwa hiyo si ajabu kuwa alikuja kuwa na kiraa barabara, kwa sababu babake alihakikisha kuwa anasoma Qur'ani kama inavyotakiwa kusoma.
Alhamdulillah, na ndio maana ile sabihisma ilikuwa ikisomwa pale Mtoro wote msikiti mzima, na ikikukosa Ijumaa kuswali pale roho inauma.
Sote tunafurahi. Tena ngoja ndio kama kitu kingine. Siku nyingine alikuwa anakuja kuswali msikiti wa Manyema hapa. Alikuwa marehemu Abdul Maalim. Sasa wakati wa kutoka ndani mle, ile kundi la watu lilomsubiri pale nje pale, basi alikuwa akituomba Abdul Maalim, akasema jamani, basi mumpe nafasi rais aondoke kwa utulivu jamani.
Do. Lakini yote ni mahaba.
Mahaba maki watu wanamzonga kumpa, atawapa kuna watu wangapi bwana? Na walinzi hawataki kuonekana kama wanabukudhi watu, walikuwa wanapata kazi kubwa sana mpaka akiingia kwenye misidi sile. Ni kazi kubwa imepita.
Alhamdulillah. Mzee wa ruksa.
Alhamdulillah.
Hii neno ruksa katika nchi yetu ya Tanzania ni moja kati ya neno mashuhuri.
Mzuri.
Ukimtaja Ali Hassan Mwinyi, na naona pia kwenye kitabu chake ameandika ruhusa kwa herufi ya rangi ya dhahabu. Hii ruhusa mzee wangu ina tafsiri gani?
Ngoja nikwambie.
Naam.
Mwenyewe alipokuwa anaandika kitabu, alipotoa ile jina kitabu, najua ni mtu kama anaandika kitabu inakuwa kama jambo la familia. Hili jina hawakulipewa, sema hichi kitabu bwana unaweza maisha yako mambo muhimu. Sasa imekuwa mbona weka hii ruksa bwana kama kitu cha maskara? Akamwambia hapana, hapana. Na siku moja alifanyiwa nani mahojiano nadhani na Zura Yunus BBC, akaulizwa hili, akasema hili jina la ruksa mimi watu wamenipa. Mimi ndio ninasema hiyo kauli, lakini watu wakanipa mimi kwa mapenzi. Na umeniuliza hilo, ni kuwa alipochukua serikali Zanzibar baada ya mzee Aboud Jumbe kujiuzulu nafasi zake zote, hali ilikuwa ngumu ya uchumi kama ilivyokuwa huko bara na visiwani ilikuwa hivyo hivyo. Yeye akatoa ruksa kuwa nyie wafanyabiashara wenye fedha za kigeni, agizeni mali mlete bidhaa, tuwaondolee wananchi shida, na sisi hatutakuulizeni hizi pesa mmepata wapi. Sasa kwa muda mfupi sana hali ikabadilika.
Hali ikabadilika.
Ikabadilika.
Sasa hata kama kuna mtu alikuwa anayesema ruksa kama kejeli, Allah kwa rehema zake ile kejeli yake ikamgeukia mwenyewe, ikawa sasa watu wanalisema ile neno kwa mapenzi, kuwa Sheikh Ali Hassan Mwinyi katuondolea dhiki iliyokuwa inatukuta katika nchi. Hakuna chakula, hakuna nguo, hata dawa ya mswaki shida. Sasa alipokuja kuchukua urais hapa 95 hiyo, 85 hiyo, ikawa sasa hali hapa nayo watu wakaanza kutononoka.
85 hiyo.
Hata nakumbuka siku moja katika hotuba yake moja akasema leo nchi imependeza, vitu vinapatikana, na kina mama wamerejea kwenye hulka yake. Akina dukani yale madebe yamewekwa pale ya mchele kama madebe bani matano, basi ataanza mmoja mmoja anauteka hivi, anausikiliza harufu. Maka mchenge ule upe sura. Zamani kulikuwa na mchele hapo unaitwa kundimba. Oh.
Kundimba hiyo.
Kundimba. Wewe hujaula huo bwana.
Mchele wa kundimba.
Oh, tayari bwana. Watu wewe una shughuli ya unawalima mwanao bwana ameolewa anaoa bwana, unakuwapikia watu kundimba bwana. Lakini unataka nani?
Kundimba ni sawa tuseme kuna mchele sisi tuliukuta ni unaitwa kitumbo.
Unataka wapi jamani?
Nadhani ni design hiyo.
Kitumbo si afadhali bwana, mchele mzuri.
Kwa hiyo hiyo
Wewe hujajua wewe kundimba hujapata kuona wewe huo. Wewe unawalima ya harusi ya mwanao, binti yako anaolewa au mwanao anaoa, basi kwenye karamu ile kwanza unawatakia radhi. Jamani ndio hivyo vitu stamiane jamaa, mnajua mchele wenyewe.
Alhamdulillah.
Ayubu.
Kwa hiyo akasema tumerudi.
Wewe kumbe hujazaliwa wakati huo.
Sijazaliwa. Sijazaliwa mimi.
Kiatu watu wanavaa matairi haya.
Do.
Basi Kenya walikuwa na kitu kimoja cha maswali Aspro. Wanaita watu kupromote Aspro ile. Basi walikuwa wanafanya masala. Nchi gani ambayo ukitaka kufua unafulia Arita? Basi jibu la kuja Tanzania.
Alhamdulillah, enzi zenu hizo.
Sasa haya yote yakabadilika, ikawa watu nguo wanapata kwa nafasi. Zamani unatembea na mfuko unakamatwa na mgambo, atakutizama ndani kuna nini, na akikuta dawa ya mswaki muhujumu uchumi wewe.
Umeipata wapi?
Umepata sengine ndugu yako amesafiri. Sasa kweli mtu asafiri aje Dar es Salaam, zawadi ya kuona zawadi kuletea hivi leo wewe unaweza kwenda Dubai kuja hapo kumletea mwanao dawa ya mswaki au rafiki yako dawa ya mswaki, na Allah asirudishe tena
Hapana. Imeshapita hizo zama. Alhamdulillah. Kwa hiyo mzee wa ruksa ilitokana na hayo mazuri ambayo leo mimi mzee wangu nimeswali Ijumaa katika msikiti wa Mtoro, msikiti wa Kichangani kumradhi.
aliyafanya.
Uzuri leo Sheikh Walid Al-Hadi kwa vile Sheikh wa mkoa alikuwepo kwenye msikiti wa Muhammad kule Bakwata Kinondoni.
Kinondoni pale.
Kwa hiyo Mursalina ambaye ni msaidizi wake akatuamrisha baada ya kuwa nini tusimame tuswali khaibu, tumswalie.
Na
Na hii kutokana na nini, alitoa historia kwamba almarhum ndo alikuwa mtu wa kwanza kuzindua ule msikiti, lakini pia mdogo wake Sheikh Al-Hadi marehemu Omari yeye pia alimswalia, alisema asiswaliwe mpaka yeye afike.
Maarufu
Mimi nikajenga picha, huyu mzee alikuwa ni mtu wa namna gani katika kuhakikisha Uislamu wake anaupa kipaumbele. Harakati kama hizi mzee Ali Hassan Mwinyi kwa upande wake ulikuwaje kwa vile unavyomfahamu?
alikuwa mtu wa dini. Na hapo unaposema hapo BAKWATA hapo kwenye kiwanja kile, kiwanja kwanza, kile kiwanja chote na ile shule ilijengwa na East African Muslim Welfare Society, na katika mmoja viongozi wake alikuwa Sheikh Hassan bin Amir.
Sheikh Hassan bin Amir.
Oh, huyo mtu bwana, mtu mwingine.
Hadi leo kuna mfuko wa kusomesha watoto.
Oh,
Alhamdulillah.
huo mfuko utaniwa radhi bwana,
Hamna tabu. Yani leo ni mzee Muhammad tumekuleta hapa tufahamu.
sitamtaja jina mimi mtu alianzisha mfuko huo, lakini siku alipotaka kuanzisha mfuko huo aliniambia, Sir Mohamed, sasa Ali Hassan Mwinyi tutakuwa nani Sheikh Hassan bin Amir tunamtaja vivi?
Sawa.
Hebu huyu mtu akipenda elimu, maka Sheikh Hassan bin Amir yeye alipokuwa kiongozi wa Waislamu hapa, ndio alikuwa nani, mufti, alifikiria kujenga chuo kikuu hapa wakati wa East African Muslim Society, na pale palipojengwa huo msikiti huu Ile hodhi yote ile pamoja na shule ile Kinondoni ilijengwa wakati wa East African Muslim Society.
Mm.
Kwa hiyo leo Sheikh Ali Hassan Mwinyi kupeleka pale, hakika ni mahali pake, kapelekwa nyumbani.
Kapelekwa nyumbani.
Na mimi mwenyewe nimefurahi kuwa tutakapokuja kuandika historia tutasema na hapa mahali aliposwaliwa Sheikh Ali Hassan Mwinyi, hii ardhi hii ilitokana huko nyuma kwa wazee wetu wakati wa enzi Ali Hassan ya Sheikh Hassan bin Ameir.
Mm. Mm. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Naam.
Kwa hiyo hizi harakati za usimamiaji wa misikiti kama huo uzinduzi ndio zilikuwa ndo maisha yake.
Nuru ala nuru bwana,
Nur, alhamdulillah, alhamdulillah.
juu ya nuru.
Moja kati ya kitu ambacho mimi mzee wangu kimenishangaza, na mtazamaji wa Africa TV2, wewe ambaye ndo kwanza unawasha TV yako, kipindi hewani ni kikao maalum, na kikao hiki tunamzungumzia marehemu aliyekuwa rais wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi, mzee wetu huyu Alhaji, tusisahau hilo, amefariki dunia, lakini bila shaka kuna mengi mazuri ya kuyazungumza. Moja kati ya msemo wake mzuri ambao kila ukifunua unakutana nao mzee wangu ni huu ambao umeandikwa kwamba
Tumia uhai wako kwa hadithi nzuri ukiondoka.
anasema maisha ni hadithi, tumia uhai wako unapoondoka nyuma uwe hadithi nzuri kama hizi ambazo tunazizungumza.
Naam. Naam.
Mzee amefariki akiwa na umri wa miaka 98.
Naam.
Siri ya kufika umri huu, pamoja tunaamini kuwa ni kadari, lakini bila shaka kadari zenyewe zinataka jitihada.
Kadari Allah.
Yani ili uweze kupona bila shaka tumia dawa. Miaka 98 mzee wangu.
Tizama maisha yake aliyoishi. Hajakwenda shule kusoma AIOU. Kwanza kwenye kichwa chake imeingia Qur'an.
La ilaha illa Allah.
Anasema, alafu asema mimi kwenye kitabu chake hicho hicho, asema mimi nilipokwenda kusoma shule, asema mimi nilisoma kirahisi sana kwa sababu zile irabu nilikuwa natengeneza mwenyewe.
Naam. La ilaha illa Allah.
Wewe hujakisoma hicho kitabu bwana, kisome hicho kitabu.
Sijapata. Unanishawishi nikisome.
Ukisome.
Naam.
Kitabu kizuri sana hicho.
Naam.
Asema mimi nilikuwa sipati tabu. Na hakuchukua muda mrefu. Basi unaona enzi zile na kuna kusoma Uingereza, unazina enzi zile kuna kusoma Uingereza anapelekwa mtu bozobozo.
Ukienda Uingereza
Kichwa chako kinahifadhi bwana. Unajua uzuri wa mtu kusoma Qur'ani ni ile hifadhi, kuhifadhi ile. Manake anaweza kufungua ukurasa ile akaweka mkono hapa akasoma, akapitia mara tatu kisha nasa hapa.
Kishaka kichwani.
Wewe kama utakwenda Garissa, sisemi Garissa ya Somalia yenyewe, nasema Garissa ya Nairobi pale Eastleigh kwa Somali, wale hawapeleki watoto wao nasari. Nasari yao ni madrasa kwanza, ahifadhi Qur'ani.
La ilaha illa Allah.
Na wale watoto wakiingia shule, watizama Somali, kuna Somali wa Kenya, kuna Somali Somali. Tizama walivyoweza kuingia katika serikali ya Kenya mpaka umekuwa mwanajeshi nani, amiri jeshi, nani sio amiri jeshi, mkuu wa majeshi wa Kenya yule aliyemwokoa Moi wakati wa maasi. Nakumbuka yale maasi 82.
Naam, nasikia hizo story. Naam.
Msomali yule. Tizama walivyoingia, tizama wanasheria wa Kisomali Nairobi pale manake walivyokuwa watu barabara. Ni kwa sababu ya ile misingi ambayo iliwekwa. Sasa Ali Hassan Mwinyi kwa maisha yale, hutegemea huyo mtu kama atakuja kunywa pombe bwana, hata kwa mtu ambaye wa ovyo ovyo. Nategemea mtu ambaye amelelewa na wazazi barabara.
Kwa hiyo siri ni kuto kujichanganya. Mfano wewe mzee wangu, pia umri wako unaona umekwenda, lakini bado
Mimi nitakutajia bwana na miaka 72. Juzi mwaka tarehe 25, leo tarehe ngapi?
acha masiara.
Leo tarehe 1.
Leo tarehe 1.
Juzi tarehe 1 iliyopita tarehe 25 nimefikisha miaka 72.
Acha masiara mzee.
Na alhamdulillah.
Lakini uliniambia lifti ikisumbua tupande ngazi, ngozi yako bado inang'ara.
Ningepanda alhamdulillah.
Siri ni nini? Siri ya nyinyi watu wa zamani kufika umri huu.
Sasa labda nijisemee mimi mwenyewe.
Sawa, tuende na kwako pia.
Na utania radhi.
Hamna shida.
Mimi sijapata kunywa ulevi wote toka nimezaliwa.
Hujawahi kunywa pombe, hujawahi kuvuta sigara.
Sijawahi. Sijawahi.
Ndio siri.
Sijawahi. Nadhani sijawahi.
Na hapo unanipa uhakika wa jibu langu kwamba Hata almarhum Alhaji aliishi katika misingi hiyo ambayo wewe unaisema,
Si unamwona alivyokuwa zile walking zile watu wote walikuwa wakitaka kufanya kutafuta pesa fundraising ile, unamwalika yeye, anakwenda kilomita ngapi, anakwenda tu, anakwenda mpaka alipofikia umri mkubwa kabisa ndo tena hawezi, lakini watu wote wanamkumbuka, watu wote wanamkumbuka kumbe na na tracksuit yake akitembea
na alikuwa anakimbia. Shukran sana Sheikh Muhammad Saidi, mzee wangu huyu, mmoja kati ya wazee ambao ana historia nzuri sana na Tanzania, lakini ana historia nzuri sana na almarhum Alhaj Ali Hassan Mwinyi. Mtazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutaendelea katika kikao kizuri. Hiki ni kikao maalum, kikao ambacho tunakumbuka mema mazuri, kumbukumbu nzuri ambayo mzee wetu huyu ametuachia. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea itakuwa ni fursa yako na wewe kuweza kushiriki katika mjadala huu. Una swali, una maoni, kipi ambacho unataka kumwambia mzee wetu, kumuuliza, yupo kwa ajili yako. Mimi naitwa Ibu Mgema, nipo na Sheikh Muhammad Said. Tunakwenda mapumziko mafupi, alafu tutarejea. Endelea kutazama Africa TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa mnaotizama African TV, ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfa'u malun wala banun. African TV kama mnavyoelewa inahitaji juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa na mambo ya khairi yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika khairi kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote, ya Tigo, ya Airtel, ya Zentel, yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV. Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هلا بالعيد وضحكاته هلاله وشمسه ونجماته، وردة عيد وحب يزيدوا.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi kwa barakatu kwa mara nyingine tena, mtazamaji wa Africa TV2, karibu katika kipindi kizuri, kipindi ambacho tunakumbuka kumbukumbu. Mzee, nimefungua hiki kitabu katika ukurasa wa 58, Mzee Ruksa, safari ya maisha yangu. Anasema kuna moja kati ya paragrafu inasema karamu ya harusi ilikuwa haiwi ndani ya ukumbi, huwa nje ya uwanja. Kazi ya kuandaa banda au ukumbi wa karamu ilikuwa ni ya vijana katika jamii husika. Haikuwa kazi ndogo, iliwalazimu kukata makuti, kuyasuka, kuyajenga banda la kulia chakula na kuliezeka vizuri lisije likavuja hata kama mvua inanyesha. Anasema baadhi ya nyimbo ilikuwa inaimbwa, anasema kiongozi anasema bwana anakula soro. Waitikiaji wanasema soro kwa minyamanyama. Akasema kiongozi anasema tena soro iliyopikika. Mwitikio anasema soro kwa minyamanyama. Kiongozi anasema bwana anakula soro. Mwitikio anasema soro kwa minyamanyama. Kiongozi anasema bwana anakula soro, mwitikio anasema soro kwa minyamanyama. Mzee Ali Hassan Mwinyi alikuwa mtu mcheshi sana, mzee wangu.
sana. Sana. Unapenda kumsikiliza akizungumza.
Alikuwa mcheshi. Moja kati ya hii paragraph nimekutana nayo, alikuwa mcheshi.
Ngoja nikwambie, Hakuna rais mwenye ustahimilivu katika marais wetu kama Rais Ali Hassan Mwinyi. Ni rais muungwana. Rais nani?
Muungwana.
Rais muungwana. Ali Hassan Mwinyi amechukua nchi wakati magazeti huru yanaanza, kayakuta ya magazeti huru, na watu wa magazeti wana namna yao ya kuuza. Kuna watu wanafata yale maadili ya uandishi na kuna wengine wanataka kuuza magazeti, wanaweza kuandika chochote kile, Akiamini kuwa sengine nitanusurika, siwezi kwenda mahakamani mimi, lakini nitauza. Hakuna rais ambaye ameshambuliwa na magazeti kama Sheikh Ali Hassan Mwinyi, lakini alikuwa kimya kabisa sana.
Subra
Nakwambia rais muungwana, rais muungwana. Wewe unajua kama kuna sheria inaitwa Preventive Detention Act. Hii kama kuna mtu mkorofi korofi hivi, rais anaanza kusema mkamateni yule, unakamatwa unawekwa ndani kwa maximum ya miaka inaweza kukaa ndani miaka 5. Baada ya miaka 5 unatolewa.
Du.
Ukishatoka pale wewe ule ukorofi wako wote utakuwa umekwisha, utakuwa umenyoka.
Takuwa umenyoka.
Na kuna mahakamani hiyo Preventive Detention Act. Hiyo ilitumika sana katika awamu ya kwanza baada ya uhuru. Hiyo wala sidhani hata kama alikuwa anaifikiria.
Alikuwa iwazi kutokana na ule uungwana wake.
Kwa wazi. Sema unavyosema wewe.
Mimi nakutazama tu.
Wewe fahamu unavyosema.
Alhamdulillah. Mtazamaji karibu, muda si mrefu hapo utawekewa namba ya simu sasa. Ni muda wako na wewe kushiriki katika mazungumzo yetu. Tupo na mzee Muhammad hapa, mzee ambaye ana mengi mazuri ya kuyasimulia kuhusiana na almarhum alhaji huyu Dr. Ali Hassan Mwinyi, miongoni mwa maraisi ambao kiukweli wana stori nyingi ya kusimuliwa. Msemo wake ule wa hadithi, maisha ni hadithi, basi jitahidi unapoondoka uwe simulizi nzuri kwa watu. Ndio hiki tunachokifanya kwa wakati huu, tunasimulia yale mema, yale mazuri ambayo yeye binafsi aliamua kuyabeba na kwenda nayo. Mzee, bila shaka tuna mengi ya kujifunza kupitia shekhe huyu ambaye ametangulia. Namuita shekhe kwa sababu mtu anahifadhi Qur'ani, akaishi kwenye Qur'ani, akasimama na Qur'ani, huyo ni shekhe.
Naam.
Lakini moja kati ya jambo ambalo mimi amenishangaza, alikuwa ni mstari wa mbele kuhakikisha jambo linahusu Qur'ani halimpiti.
Naam.
Mashindano ya Qur'an hususan tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mwezi ambao kinashindaniwa sana kitabu cha Allah. Mashindano ya Qur'an, ameshiriki sana mambo ya Qur'an. Tunalizungumziaje jambo hili?
Ile unakwenda mbali. Mimi nataka kuleta kwanza katika jambo la jirani zaidi.
Turudi.
Pale ninapokaa mimi nakaa na ndugu yangu mmoja.
Naam.
Yeye ni anamwita Mzee Mwinyi mzee wake. Na kila mfungo sita, huyu bwana anaitwa Ahmed Bakari, kila mfungo sita yeye huwa anafanya maulid nyumbani kwake.
Naam.
Ana ukumbi mkubwa sana nyumbani kwake, anatukutanisha pale, na alikuwa hakosi kumwalika Sheikh Ali Hassan Mwinyi. Na ninakwambia kwa miaka yote mimi nimekaa pale karibu huu sasa unafika mwaka wa 12. Alikuwa anakuja, anahudhuria.
Anahudhuria.
Maana watu wote wanashangaa, mpaka Ali Hassan Mwinyi anafika mpaka Magomeni hiyo.
Na hiyo ni Magomeni hiyo, sio Masaki wala Mikocheni.
Anakuja, tunakuwa naye pale kwenye maulidi.
Mzee, ngoja tupokee simu, tutaendelea kwenye laini.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mamangu karibu, unaitwa nani na unapiga simu kutokea wapi?
Naitwa Mama Saidi, nilitokea Dar es Salaam.
Karibu mamangu.
Mimi kwanza namshukuru Allah tabaraka wataala kwa kunipa nafasi hii nikaweza kupiga simu, na vile vile kwa kweli wote tunasikitishwa, tunahuzunishwa, lakini ni mipango ya Allah, amekadiria kwamba mja wake ameshafikia muda wa kumchukua.
Naam. Naam.
Hatuna jinsi ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, lakini amefanya mema mazuri ni mengi tu, ni wengi sana kwa kweli.
Wa inna ilaihi. Sawa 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 sawa.
Kwanza alikuwa ni mtu mwenye kusamehe, hakuwa ni mtu mwenye kiburi, Kwa kweli kama vile alivyokuwa mwenyewe amesema mzee wa ruksa, basi kwa kweli ni mtu mzuri kwa kweli. Allah amfanyie wepesi, amsamehe na amlaze mahala pema.
Shukran sana. Amin. Shukran sana mamangu, endelea kutazama kipindi kizuri.
Ila kitu kidogo hapo kinanichanganya kusema neno hayati.
Naam.
Maana hayati ni yule aliyo hai, sasa yule ameshakufa. Kwa sababu kutumia neno hayati kwa wenyewe Kiarabu inatumika neno mtu aliyo hai.
Naam. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maoni yako tumeyasikia, tunashukuru kwa kushiriki. Kwa kuliepuka hilo, ndio maana tangu naanza kipindi sijatamka neno hayati, sababu ni moja kati ya neno ambalo lina gagaziko.
Naam.
Ni neno ambalo na neno lolote kwenye ethics za utangazaji likishakuwa na ukakasi unatakiwa uliepuke.
Unaliacha
Ndio maana mimi natumia marehemu, na najua haya, ndio maana tunaepuka.
marehemu.
Mama yetu amesema ana mengi mazuri na amegusia ile alosema uvumilivu, ustahamilivu.
Leo asubuhi walikuwa na mhoji Jaji Warioba, akasema mimi nimemjua Rais Ali Hassan Mwinyi wakati rais wa nchi hii, na nimemwona mtu wa kawaida, rais mtu wa kawaida, na nimemuona wakati ameshastaafu, nimemuona yuko vile vile.
Pamoja kuwa ni rais.
Akisema huyu mtu si wa kawaida, ni mtu ambaye alikuwa na hulka njema sana. Na kuna kijana mmoja leo nilikuwa nimeandika kitu katika mtandao, sasa akaniandikia mimi kuniambia kama vile kuniunga mkono. Akasema mimi babangu ameniambia, anasema babake anaelekea alikuwa mtu mkubwa katika serikali, hakumtaja jina, sio babangu.
Mkubwa. Na.
Akasema babangu aliitwa ofisini kwa Rais Ali Hassan Mwinyi. Sasa baba anamhadithia yeye, anasema nimefika pale ofisini, yule bwana alikuwa anazungumza na mimi kama vile mimi na yeye wote tuko sawa.
Subhanallah.
Na huyu ni rais,
Na ni ndio kiongozi wa nchi.
ndio kiongozi, na yeye ni mtu wa, asema alikuwa anazungumza na mimi, asema hili sikupata kuona mimi. Kwa hiyo huyu ni ushahidi wa so, wewe bwana si alimu, si unajua Mtume sallallahu alayhi alisema watu wamesema mtu mzuri mtu wa peponi, akasema nyinyi ndio mnamshahidisha kama mtu wa peponi.
Naam, naam, naam.
Sasa kama wamesema kuwa huyu ni mtu mzuri, watu wasema mtu mzuri, tumshahidi kama ulivyosema. Leo tunasema yale alikuwa anasema, ubakie basi uwe hadithi nzuri ya kuhadithiwa.
Ya kheri. Na umesema kama mwenyewe ulivyozungumza.
Sinajaribu kumuiga.
Sawa, mapenzi yake na Qur'an.
Sunajua bwana waridi, udongo na waridi, na sisi tuko tukimsikiliza mzee wetu.
Salamu alaikum. Mzee umemwiga alipoongea. Salamu alaikum.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Kama hapo studio,
Kwema, naitwa Ayubu Mgema. Unaitwa nani na unapiga simu kutokea wapi mamangu?
napiga simu kutoka Morogoro mji kasoro bahari, kwa jina naitwa Umu Ghaisha.
Ummu Aisha. Karibu sana, tupo na mzee Muhammad hapa anatupitisha.
Ndio, kwa kweli yani tunasikitika sana na kifo cha baba yetu almarhumu Sheikh Alhaji Ali Hassan Mwinyi kwa kututoka.
Naam.
Hiyo ni kadara ya Allah, maana kila kifo kina ahadi yake, kila mtu kapangiwa.
Naam.
Sote tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna.
Ilahi rajiun. Naam. Sawa.
Kwa Allah tutarejea, hakuna kubaki. Cha msingi tumuombee marehemu hayati wetu, mpendo wetu, tumuombee dua, Allah amuweke mahala pema peponi.
Amin. Amin.
Allah alifanye kaburi lake ni uwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Amin.
Ampanulie kaburi lake, aliwashie nuru,
Amin.
amfutie michanga machoni.
Amin.
Ujumbe, tumche Allah kwa kumcha kikweli kweli. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran sana. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mzee, kila anayepiga simu anamwombea dua. Hii ni ishara njema.
Naam, shida njema.
Hii ni bishara nzuri.
Naam. Sio la afadhali tupumzike na sheria yake.
Na kuna watu ukifa watu wanashukuru.
Wapumzike na sheria yako.
Alhamdulillah, Mungu mwema bwana amemuondoa. Lakini naona kila anaopiga simu anasikitika Kwa kile alichokisema. Mapenzi yake na Qur'ani hujanipitisha, manake kile kushiriki mashindano ya Qur'an mimi imenistaajabisha. Sidhani kama kuna mashindano ya Qur'ani ambayo yanampita akiwa hana kazi maalum ya kufanya.
Yeye anayejua faida ya Qur'ani, anayejua maana ya Qur'ani na aliweka juu Qur'ani. Ngoja nikwambie
Utaniambia, ngoja nipokee simu mzee wangu. Salamu alaikum. Kwenye laini ya simu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Halo? Mtazamaji huko mubashara Africa TV2. Salamu alaikum. Mtoe, atakiwa akiwa tayari atarejea. Mtazamaji, unapopiga simu uwe makini na hiki ambacho kinaendelea, punguza sauti ya TV yako. Tuendelee kuwa makini hapa na tuzungumzie hiki ambacho mzee anatueleza. Ni historia nzuri hii. Ehe, mzee. Salamu alaikum mzee, ngoja ngoja mzee wangu.
wewe,
Manake unayazungumza hayo muhimu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ndugu yangu, zidisha sauti kidogo. Unaitwa nani? Unaweza ukarudi tena ukapiga simu kupitia namba hiyo. Tunazungumzia historia ya mzee wetu, mzee wa Ruksa, ambao anasema safari ya maisha yangu. Pia mzee wangu ametugusia na mimi nimejaribu kusoma ubeti walau mmoja hapa kwenye laini ya simu. Salamu alaikum. Kwenye laini ya simu, salamu alaikum. Mtazamaji, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani huku? Tunapiga simu kutokea wapi? Haya.
Naitwa Fatma kutoka Dar es Salaam.
Fatma, unafuatilia mazungumzo yetu mimi na mzee Muhammad hapa. Fatma.
Halo?
Halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Unanisikiliza? Naomba tuwe makini na studio huko tunapozungumza. Naomba unisikilize, tuwe makini. Swali, naomba umuondoe huyo. Mtazamaji, unapopiga simu muda ni mali sana katika vipindi vya moja kwa moja haya. Unapopiga simu hakikisha upo tayari kuzungumza. Kwenye laini ya simu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Punguza sauti ya TV ndugu yangu. Unaitwa nani? Unapiga simu kutokea wapi? Halo?
Halo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Zidisha sauti ya wewe unayezungumza. Unaitwa nani? Unapiga simu kutokea wapi?
Naitwa Suleiman, naishi Zanzibar.
Suleiman kutoka Zanzibar. Ongeza sauti kidogo, tunakusikia kwa taabu sana. Suleiman,
Naam.
unafuatilia mazungumzo yetu na mzee Muhammad hapa. Mzee, hii ndio heka heka ya watazamaji. Yaani kuna mtazamaji anasikia raha kujisikiliza.
na
Anaweza akapiga simu lakini anasikia raha na simu zinamiminika. Salamu alaikum.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimerudi tena Umu Hafsa.
Karibu mamangu.
Mimi nasema hivi, kwa kweli amefanya mengi mazuri, hakuacha kujenga misikiti mbalimbali.
Naam.
Ukiangalia kule kijijini kwake amejenga misikiti kadhaa, ukiangalia hapa kote kaeneza misikiti, mambo ya khairati mingi kayafanya.
Naam.
Kwa hiyo na sisi tumuigie na yeye, hata kama hatukumfikia, lakini na sisi angalau tufanye kama kumuiga, angalau yani tukumbukwe na sisi angalau kwa heri, kwa sababu mwenzetu kashaondoka na heri zake kafanya. Je, sisi tutakumbukwa na nini? Na sisi angalau tukumbukwe na mambo mema. Umu Hafsa, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam. Tafakari nzuri sana hiyo. Mwenzetu ameshamaliza historia yake imefungwa. Salamu alaikum. Haya. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, salamu alaikum. Mtazamaji, salamu alaikum.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani ndugu yangu? Unapiga simu kutokea wapi?
Naitwa Nangu, napiga simu kutoka Mtwara.
Kutokea Mtwara. Umefuatilia mazungumzo yetu na mzee Muhammad hapa?
Kwa asilimia kubwa sana tena nimshukuru sana Mzee Muhammad hapo, nawe nikushukuru pia.
Asante. Lipi kubwa umejifunza kutokana na historia ya Mzee Muhammad hapa kakangu?
Naam.
Lipi kubwa umejifunza kutokana na historia ya Mzee Muhammad ambayo ametupa hapa, maisha ya mzee wetu huyu? Kitu gani umejifunza kupitia mazungumzo yetu ya leo?
Kwanza nimejifunza kuwa na subira na uwe mwepesi kusamehe, kwa sababu binadamu kiukweli hatujakamilika.
Naam.
Kwa hiyo nimejifunza kupitia mengi kwa mheshimiwa huyo, lakini pia ametuachia warithi ambao wamesema maisha mwanadamu ni hadithi. Kwa hiyo tujifunze na sisi kuona namna ya kuweza kuandika hadithi yetu tutakapokuwa tunaondoka, tusiwaachie watu hadithi zenye kuwakwaza inshallah.
Inshallah. Shukran sana. Lolote la kumwambia Mzee Muhammad?
Mzee Muhammad mimi nimpe hongera sana, Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, azidi kumweka, tuzidi kuchota maarifa mengi kutoka kwake.
Amin.
Amin.
Shukrani sana ndugu yangu kutokea Mtwara, tunakupenda kwa ajili ya Allah. Endelea kutazama Africa TV.
Amina, amina. Unaongea na Ngororo Jabiri na Ngororo kutoka Mtwara. Asante sana,
Asante sana ndugu yangu Rojo kutokea Mtwara. Shukrani sana.
nashukuru sana.
Haya, mzee, dua hizo watu wamenufaika, wametanabahi na ni machache walioongea kati ya mengi.
Amin. Alhamdulillah.
Mimi tumeongea mengi kwenye gari, lakini ni machache kati ya mengi, na tukipata muda insha Allah, kama nilivyokuambia, tutakuwa tunapita kuzungumzia wazee.
Alhamdulillah.
Nyinyi mnabidi mkae karibu na sisi vijana. Unajua tunaishiishi tu, hatujui historia, hatujui tumetokea wapi, hatujui nini siri mpaka nyinyi mlifanikiwa.
Inshallah.
Matokeo yake sasa hivi baada ya sisi tuombee dua, nyinyi mnatuombea dua sisi. Tumechanganyikiwa.
Hatujajua kama tumefanikiwa mpaka tufe bwana. Naam. Tujitahidi tu sasa hivi. Sote tujitahidi.
La ilaha illallah. Na mapenzi ya Qur'ani tulizungumze hilo, tusipokee simu, tulizungumze hili manake mimi limenistaajabisha.
Ayubu, ngoja nikwambie.
Naam.
Qur'ani katika nchi hii ya Tanzania ndio nembo ya Uislamu.
Naam. Qur'ani katika nchi yetu ya Tanzania.
Ndio nembo Uislamu. Unaweza kuwanyang'anya Waislamu kila kitu. Ukafanya khiana tu kwa khiana tu, ukawabana huku, ukawabana huku, ukawabana huku. Lakini kama wao wakikamata Qur'ani, wakija watu hapa watajua kama nchi hii ina Waislamu. Wewe angalia akina Othman Kaporo walipoanza haya mashindano Qur'ani, walianza walikuwa watu wanajaa, lakini angalia miaka mitatu hii iliyopita, siku ya msabaka pale panakuwaje?
Taifa haitoshi.
Hatari. Yaani wewe huamini kwanza, kuanzia asubuhi alfajiri mtu anatoa salamu upande mmoja tu ananyanyuka anakimbilia kituo cha basi kwenda uwanja wa Taifa, watu wanajaa namna hii.
Alhamdulillah.
Kuna rais mmoja alitizama ile, rais hapa hapa akasema, jamani, msiniache mimi, mwaka kesho mimi mnialike hapa. Kwa sababu hakuna kiongozi ambaye anaweza yeye kujiweka nje ya ile. Kiongozi anaweza kujiweka nje ya mashindano ya Qurani hapa Tanzania. Dunia nzima leo, dunia nzima inakuja hapa kuja kusikiliza Qurani.
Alhamdulillah.
Na angalia Mwenyezi Mungu shani yake bwana, kama usema mwenyewe kubadilisha watu paka kwenye watake ndio atabadilisha. Leo tunatoa vijana wetu sisi wanakwenda nje wanatuleta ushindi hapa.
Na wanapambana na wenye lugha yao.
Ala, na wanaleta ushindi.
Naam.
Sasa Ali Hassan Mwinyi yeye aliliona hili na alilijua kuwa huwezi kujiweka mbali na Qur'ani. Huwezi kujiweka mbali na Qur'ani. Na ndio maana yeye mpaka leo wewe unauzungumza Qur'ani unamtaja yeye, kwa sababu yeye alikuwa mmoja viongozi, mmoja vinara wa kutia nguvu ya kuishajisha. Kipo kipindi aliweka mwaka jana, wanaonyesha yale mashindano ya zamani karibu miaka 10 kama iliyopita. Unamwona Kaporo kijana mwembamba.
Na kipindi hiko pia Alhaji alikuwa mstari wa mbele, sio kama ameanza kipindi hiki.
Yeye ni mtu wa Qur'ani siku zote. Yeye ni mtu wa Qur'ani siku zote. Na Hasnu Makame. Hasnu Makame alikuwa mtu wa Qur'ani. Ni mtu akipenda darsa. Kuna vitu vingine mimi sipendi kusema, lakini alikuwa akija nyumbani kwake. Si nikwambia hapa tulikuwa tukikaa hapa Libya Street hapa. Hasnu Makame alikuwa akifika nyumbani kwetu.
Do.
Lakini haya si ya kuzungumza hapa. Lakini mzee wangu alikuwa na maelewano mengi tu na jamaa kutoka Zanzibar. Yote ilikuwa watu wa moja hawa.
Nini tuchukue kutoka kwa Alhaji marehemu Ali Hassan Mwinyi? Tuchukue nini ambacho tutakuwa tuishi nacho ili ibaki kumbukumbu ya kutokumsahau katika maisha yetu ya kila siku
Kwanza ule uungwana wake. Ule uungwana wake. Simekwambia hapa leo asubuhi nani Jaji Warioba amefanyiwa mahojiano, anasema mimi nimemjua akiwa rais, alikuwa mtu kawaida, na nimemuona
baada ya urais, na maisha yake yalikuwa yale yale.
baada ya urais ni Ali Hassan Mwinyi yule yule,
Hajawahi kujivuka taji ambalo sio la kwake la kiburi.
hata siku moja, hata siku moja, hata siku moja. Kwenye kitabu chake hicho anafungua na usema Shakespeare, anasema kuna watu wameutafuta ukuu na kuna watu ukuu wamesukumiwa. Anasema mimi nimesukumiwa.
Upo huo msemo.
Anasema, anamtaja William Shakespeare hapo. Mwanzo kabisa anaanza kitabu chake kuandika, anasema maneno hayo.
Kuna watu kuwa wanautafuta.
Yeye kasukumiwa ukuu hakuutaka.
Du.
Kashangaa yeye. Ukisoma anaeleza vipi make baada ya matatizo yale ya mzee Aboud Jumbe, sasa anatafuta nani atachukua nafasi yake? Nani atachukua nafasi yake? Akasema yeye tayari, manake kiongozi Zanzibar, Rais Mwalimu Julius Nyerere, rais mstaafu, akasema hebu tumuulize Sheikh Thabit Kombo. Sheikh Thabit Kombo anaeleza mwenyewe, alikuwa anaumwa kipindi hicho, yuko Moshi KCMC. Basi alipelekewa ndege, hakusita, akasema nafasi hii achukue makamu wa rais, achukue Ali Hassan Mwinyi.
Hakupepesa maneno.
Achukue Ali Hassan Mwinyi. Na wanasema kwenye mkutano wa CCM ulipotajwa jina lake watu wote walishangilia, kwa sababu kulikuwa na kambi mbili pale zinapambana juu ya mambo ya siasa. Watu wote walishangilia, wasema huyu atatuunganisha. Hakuna mtu atakayesema wamekuja kumchukulia hasimu wetu, hakuna.
Kwa hiyo ndio inaakisi ile kwamba ukuu ulimfuata.
Ulimfuata.
Ndo hii ambayo ameanza nacho kwenye hiki kitabu.
Na inaakisi vile ile tumia wako kuwa hadithi nzuri. Kama ingekuwa ni mtu mbaya, watu wasingesema huyu anafaa.
Wala tusingeandaa hiki kipindi kumzungumzia.
Unaona basi?
Lakini kutokana na yale mazuri, yale mema ambayo ameyafanya, ndio haya ambayo tunayazungumza.
Na
Tumempoteza mtu wa namna gani?
tumempoteza kiongozi ambaye ameacha historia nzito hapa. Si nimekuambia leo mimi mama wangu Sheikh Juma wala si mwanasiasa. Ghafla sisi wote tumeshangaa, maana imeingia tu pale, akasema jamani, kabla tujasoma dua hebu tusome Qul Huwallahu tatu hapa, tumpelekee mzee wetu Sheikh Ali Hassan Mwinyi. Sheikh Ali Hassan Mwinyi ndo alitutoa kwenye udhalili wa kusimama foleni kutafuta chakula. Kama angesema Sheikh ambaye ni mwanasiasa, msema huyu asi ni maneno yake.
Lakini Sheikh,
Huyu Sheikh hayupo kwenye siasa kabisa. Ni Sheikh mwalimu, Sheikh alim, basi ndio sifa zake.
tufanye nini? Muda umekwenda, tumalizie. Tufanye nini tuwatengeneze wakina Ali Hassan Mwinyi wengi duniani?
Tuisomeshe historia ya hawa watu wema, hawa waja watu wema Allah walioshika madaraka, tusomeshe historia zao. Na hawa wanafunzi walikuwa kwenye vyuo vyetu, tuwatie hima ya kuandika historia za watu kama hawa. Sheikh Ali Hassan Mwinyi historia yake ameandika, lakini sio mwisho, yako mengi watu hawayajui. Nataka kuandikwa vile vile. Kama nilivyokuambia mwanzo, hakuna rais ambaye alipata shida, alibughudhiwa na vyombo vya habari kama Ali Hassan Mwinyi.
Tuandike sana historia za
Naam, zijulikane na vipi alikabili ile hali kwa usalama kabisa, na mambo ya kisha leo. Si nimekuambia hapa, angeweza yeye akasema hebu mpumzisheni hata kwa miaka miwili huyo.
Naam, naam, naam. Lakini hakuthubutu.
Akitoka hakufanya hivyo, wala kwenye akili yake ya kumpitikia. Haya ndio muhimu ya kufanya, tusomeshe historia ya mashujaa wetu.
Upande wa sisi Waislamu ya kuyaenzi ambayo Alhaji ameyafanya, ambayo ametuachia kwetu sisi Waislamu, tuna yapi ya kuyafanya kuhakikisha Ali Hassan Mwinyi anaishi kwenye maisha yetu aliyakuwa hayupo ndani?
Naam. Naam. Ndio nikasema zisomeshwe historia hizi. Hawezi mtu mwingine kuja kutusomeshea historia yetu sisi wenyewe, kwa sababu tukimwachia mtu mwingine atuandikie historia yetu, ataandika mambo ambayo sisi hatuyafurahi. Sisi wenyewe tuandike kabla hatujaandikiwa. Kwa sisi wenyewe Waislamu tuandike viongozi wetu hawa,
Tuwaimbe.
na tuwaimbe. Hata kama tunaweza tukatengeneza kasida, tutie kasida tu. Kwa hiyo
Mzee Muhammad, mimi nikushukuru sana. Ni moja kati ya siku nzuri ambayo nimeweka historia kwenye maisha yangu, kufanya kipindi na miongoni mwa wazee wangu. Binafsi najivunia sana. Allah akupe siha njema, uendelee kuwa imara ili uendelee kutupa hivi ambavyo unajua bahati mbaya tuliokuwa nayo wazee tunao, lakini wengi wanaogopa kuja kwenye ma TV kuongea, lakini wewe umetukubalia na inshallah Allah akutie nguvu, tutazidi kuonana.
Asante bwana. Amin inshallah. Amin. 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 Amin.
Kama pale ndo nyumbani pale utaniona kila kukicha.
Naam. Karibu sana.
Mwambie bibi tu asinchoke.
Hawezi kuchoka. Karibu sana.
Asinchoke.
Karibu sana.
Shukrani sana. Mimi nadhani tukuombee dua tu, na kama nilivyosema mtazamaji, tuombee dua wazee hawa, Allah agee umri mrefu, lakini huo umri mrefu aondolee maradhi, maana umri mrefu na maradhi ni adhabu kwao.
Amin.
Mtazamaji wa Africa TV2 tunakushukuru sana. Ilikuwa ni kikao maalum kuhusiana na historia yetu, na katika yale tuliyozungumza mzee anasema ni kurasa moja tu kati ya mengi ambayo mzee anayo. Tukushukuru wewe ambaye tulikuwa wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hiki kitabu kipo na kinapatikana. Kubwa tumechukua ili kuishi katika maisha ambayo wanaishi, tuwaandike. Akitokea mtu akiandika, ataandika asiyokuwepo. Mzee Muhammad ni mmoja kati ya mzee ambaye ana nahau nyingi sana kwenye kinywa chake. Nikushukuru sana Swalehe kwa kuhakikisha matangazo haya yanakwenda mubashara. Mdogo wangu Ali, Allah akujalie kila la kheri. Mimi naitwa Ibu Mgema kwa niaba ya Mzee Muhammad na timu nzima ambayo imetuzunguka, tukutakie tu usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Endelea kutazama Africa TV2, lakini kubwa usiache kutoa shahada kabla ya kulala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.